Your back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume. I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain. 'Cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets.
Guys, just a decade ago, no hotel in Kenya had rabbit meat in its menu. Number two, rabbits were only kept as pets and not just by anyone but by boys. Thirdly, rabbit meat was considered as the poor man's food. Fast forward to today, if you walk into a butchery right now, you will have to pay 600 shillings in order to walk out with a kilogram of rabbit meat. That's why in today's video, we decided to visit a rabbit farmer who is not only doing this to make money, but create awareness and to battle all these taboos. Hi guys, it's Wamugunda's Daughter here with a new video, and in this channel, we improve our business acumen and at times we do random videos. If it's your first time here, welcome to this family and hit the subscription button. If you are an OG, thank you for your continued support. May you be blessed abundantly. Now, without further ado, let's get started.
It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume. I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain.
Naitwa James Mwangi, nafanya na ARAFA. ARAFA inamaanisha Association of Rabbit Farmers of Kenya. Tunafundisha watu kuhusu sungura, ukulima wa sungura. Sungura vile unaona zinafaa kujengewa hivi. This is the modern cages ambazo inatega hata mkojo nafanya. This is the gutter ambazo zina sungura ikikojoa ni the mkojo inakuwa harvested, inakuwa collected hapa. Unaona rangi yake iko tofauti sana na hizi na hii mkojo ingine, inakuwaga na a lot of ammonia na a lot of nitrogen. So that's why tukiharvest haifai kila siku lazima tuchukue zikikojoa. Tukichukua tunaweka in a different container kama hii. Sasa hii ni ile tumeharvest na hizi mitungi na zingine bado ziko huku, ziko tumeuza. Unaona? So ukiweka hapa unafunika, so ile ammonia isipotee kwa sababu huwa ina evaporate.
So ni advisable unaiharvest kila siku unaifunikia.
Yeah. Ni lazima kila siku tuna harvest na tunaweka hapa na tunafunika for the purpose ya ile ammonia na nitrogen isipotee. So wale watu wanajua maneno mambo ya organic farming wanakujia mkojo hapa na wanachukua, wananunua, inafaidisha. Na sisi pia tunafanyaga, tunachinja sungura zetu, tunapeleka nyama. Okay, huwa tunazipeleka zikiwa live kwa sababu hapa hakuna kichinjio. Tunapeleka all the way to Thika, tunaenda kuchinjia huko. So tunanunuliaga wakulima sungura zikifikisha 4 months old, tukiuza tunauza ikiwa na mimba. And we have varieties of breeds. Tuko na kama hii, tuanze na hii inaitwa earlobe ambayo masikio yake inaangaliaga chini.
Na naona ni mkubwa kuliko wale wengine.
Ya, ni sungura anakuwa mkubwa sana. Kuna huyu naye anaitwa Flemish Giant. Flemish Giant rangi ni kama sawa tu, lakini masikio yake ni tofauti na kwa sababu hii inasimamisha.
Na unaweza tuambia faida ya huyu, tofauti yake na huyu? Huyu anakupea faida gani?
Huyu sana sana anatumika sana kama pet na wale watu wanapenda pet. Anatumika although hata nyama yake pia ni mzuri na ni sungura anakuwaga ananenepaga sana kwa muda mfupi sana.
Kwa hivyo kwa nyama anakupea faida.
Ya, ni mzuri sana kwa nyama. Although hata hizi zingine kwa sababu zote ni hybrids. Zote zinakuwaga sawa tu kwa nyama, kwa upande wa nyama. Ile sasa huwa watu wanapenda sana kwa sababu ya hiyo nyama ya pet. Kuna type hii inaitwa Dutch. This is called a Dutch. We have na ndio huyu pia, hiyo Dutch. We have California ambayo ni white with black ears.
Okay.
And we have another one called New Zealand.
Naona kama huu New Zealand ni the common one nimezoea kuona ama.
Yeah, lakini kuna tofauti ya New Zealand and Kenya White. This one is called Kenya White. Ukiona tofauti, ule ako na pink eyes na huyu ako na black eyes, but the color is the same, white, pure white in color.
Black eyes.
The only difference is only the eyes.
Oh.
Huyu anaitwa Rex.
Anakaa muoga.
Ya, huyo ni muoga muoga, nakuaga muoga muoga, lakini sio sana. So we have saa hii hata sungura ni kwenda wameenda, tumepeleka wengi sana. Kama jana tulipeleka sungura wengi, ndio unaona some cages hazina sungura, hizi zote zilienda jana.
Kichinjio.
Ya, zilienda kichinjio.
Na how long does a rabbit take to mature ndio ifike wakati wa kuchinjwa?
Okay, a rabbit matures at 4 months old. From 4 months to 5 months anafaa afikishe slaughter weight ya 3 kgs. Yeah, live weight. Yeah.
Na unasema the only place you can take them to be slaughtered is in Thika.
Yeah, hapa kuna kichinjio ya sungura hapa, lakini na tena our market nyingi ziko pande ya Nairobi. That's why tunapelekaga pande hiyo. Sasa hapa ndio tuna introduce watu mambo ya kukula sungura, kufuga sungura. Yeah.
Meaning huku watu hawaja adapt sana in the
Lakini wako na interest. Saa hii ndio sasa wanaanza kujua hiyo maneno na wanapenda sana, unaona wako na interest, lakini hawakuwa nafahamu sana, na walikuwa na notion ile ilikuwa nasemaga sungura ilikuwa ya vijana, lakini sasa sungura hata wazee wanalima hiyo, wanafanya hiyo ukulima.
Maybe ungetaka kutuambia kwa mtu anataka kuanza ukulima wa rabbits, what do you need?
Okay, what we do, tunafanya kitu inaitagwa contracted farming. Unalima ukijua ni wapi utapeleka sungura. Ukinunua sungura kwetu, kwa sababu sisi tuko na the breeds ambazo tunataka mkulima afuge, the hybrids, na hizo sungura ni sungura zinakuwa haraka. Within the 4 months to 5 months zinakuwa zimefikisha hiyo weight ya slaughter weight. So tunatakaga mkulima akuje, tunakuwa na training, tuna train watu mambo ya sungura, vile zinajengewa, vile zinalishwa. Unaona zinakula hay, there is pellets kama hii, zinakunywa maji. So tunawafundisha hiyo yote, alafu tunawauzia the breeds. Sungura moja ikiwa na mimba tunauzaga 5000 shillings ikiwa na mimba, na tunataka to become a contract farmer, tunataka mtu akuwe na sungura at least 18 of them.
Wow. 18 of them.
Yeah.
Now both male and female.
No. For every five females inafaa iserviwe na dume moja. So inakuwa set ya 6 6 6.
Oh.
So kwa hizo 18 inafaa ikuwe dume tatu na kike 15.
Oh. Na ikikuja ni kuziweka, unafaa kuweka male na female pamoja ama it's female and female?
No. Okay, for the breeding stock, kila sungura inafaa kuwa na an individual cage. Kama vile unaona, si unaona zimewekwa moja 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 moja. Sungura inafaa ikae kwa keji yake. Sasa wewe dume ikae kwa keji yake, kike ikae kwa keji yake. Sasa wewe ndio utakuwa una monitor vile unataka dume ipee nini, kwa sababu dume haipelekagwa kwa kike. Kike ndio inashikagwa inapelekwa kwa dume. So wewe ndio unafaa, na hiyo sungura inafaa izae 6 times in a year, mara sita. Ikipewa dume, the gestation period of a rabbit is between 28 to 31 days. So that's a period of one month.
Yeah.
So inanyonyesha for one month and then inakaa na hawa watoto for 6 weeks, that is 1.5 month, and then you wean the watoto na unapea dume.
Oh. And when it comes to feeding them, naona there's a particular bowl unatumia kuweka maji.
Yeah, we have feeding pots. Kamoja kanakuwa kamaji, kingine ni kachakula.
Why this particular one? Mbona usiweke even a plastic one, the one that is readily available?
Okay, tunatakaga hii ukiona hii, this is a clay pot. Clay pot, hata ukishika hivi utasikia ni mzito. So when sungura akifanya biashara zake huko akicheza cheza, hata akikanyaga haiwezi mwaga chakula na maji pia haiwezi mwaga.
Oh.
Na also inakuwa rahisi kusafisha and it is durable. Yeah.
So it's advisable to use this one.
Yeah, we recommend the clay ones. Ziko mzuri ni kwa sababu ni kazito. Lakini ukiweka kitu nyepesi, sungura atakanyaga, chakula imwagike ama maji imwagike. Na saa zingine hiyo maji ilikuwa na dawa, so haitakuwa imemsaidia.
So when it comes to kuzipea dawa zinawekwa kwa maji.
Kwa maji, kwa maji.
Ni dawa gani zinapeangwa and at what stages?
Kitu ya kwanza, sungura kama mnyama mwingine ako na magonjwa yake, so inategemea kama amekuwa mgonjwa, but kuna zile dawa lazima umpee. Kitu ya kwanza ni dawa ya minyoo. At every 3 months ni lazima udeworm your rabbits. And also another one ambazo lazima upee ni vitamins. Vitamins, kuna Amirites tunatumiaga hata kwa kuku, so you use that one, hiyo ni lazima.
Vitamin unaipea after how long?
Once in a month. Hizi zingine ni just in case sasa kama ako mgonjwa, lakini hizo sio necessarily sungura akuwe mgonjwa ndio apewe. So hizi zingine utapea wakati amekuwa mgonjwa.
Okay. Turudi nyuma kidogo, umesema you train people and you sell the rabbits.
Yeah. Yeah.
Now do you help in kujenga hivi? Naona kuna there's a particular way they to
Okay, ile kitu tunafanya wakati wa training, unaingia hapa, unaona nyumba vile zinajengwa. Pia tuna mafundi wale wametujengea, we recommend them.
Oh.
Lakini kama wewe uko na fundi wako, unamleta tu, yeye anakuja anaona, unaenda unajenga.
Okay. In short, all you need ni capital, then unakuja unapewa education and then you good to start.
Yeah. Exactly.
Now when it comes to feeding, how expensive ama affordable are their feeds?
Sasa sungura ni mnyama tofauti sana na hawa wengine wote, kwa sababu sungura anakulaga only 100 grams of pellet kwa siku moja. This is 100 gram of pellet and it's also equivalent to a handful. Mkono moja, sio lazima ukate hii. So mkono moja ukijaza hivyo, hiyo ni inakuwa 100 grams. So sungura ako na controlled feeding to the hizi chakula za kununua. Sasa ile kitu tutakagia akuwe controlled ama asipimiwe ni hay. Hay ni lazima akule, na pia anafaa anakula matunda maybe once in a week, na unaweza pea sukuma, lakini all that one is covered in the training.
Yeah. Which fruits are you can you
Okay, we like banana. Haya, kuna pawpaw, kuna melon, carrots. Hizo zote ni zinafaa kwa kila maybe na apples. Sungura anapenda apples sana, so you can give a piece in every one week, unapea mara moja.
Oh. You talked about 100 grams. So ni 100 grams a day.
Yeah, for a mature rabbit, that is the daily ration of a rabbit, a mature rabbit.
So umekuwa uki practice for how long and what are the challenges you faced?
We have been in the field for more than 10 years now.
Okay.
Ya mambo ya sungura, tunaendaga international show, isipokuwa sasa ni wakati kama huu wa corona, tunaendaga show, tunapeleka mambo hiyo maneno yote, na pia hata tunaendaga field kufundisha watu, sometimes kuwaelimisha mambo ya ufugaji wa sungura.
So what were the challenges that you faced when you were starting off?
Kitu ya kwanza ni kuondoa the notion ya sungura ilikuwa ya vijana.
Yeah, the taboo.
Hiyo one of the challenge. Haya, hii ingine ni mtu kama hajapitia kwa masomo yetu. That's why we train people first. So ndio usiende maybe sungura akuwe na mgonjwa aanze kukufa nini, usikie watoto wamekufa, wengine wanaashiria wanakuliwa na mbwa. So tunatakaga mtu apate, lakini mambo ukiweka sungura akiwa safi, nyumba yake iko safi, hiyo house inakuwaga self clean, so inasaidiaga, ina minimize a lot of challenges ambazo ungepitia kwa ukulima ama ufugaji wa sungura. Tunatakaga zikuwe netted, that is on the floor, na usipee chakula kama ni hii majani ufugie, usiweke ndani, ufugie tu.
Oh.
Ufugie on the wall. So hiyo sungura itakula hiyo majani, haitatapakaa huko ndani yote.
Okay. Na ni nini ilikuinspire kuanza rabbit farming?
Jua kuna shortage ya white meat, na rabbit meat ni white meat ambayo is the leanest meat ya white meat, na ni nyama ambayo iko na protein value ya juu sana.
Kulinganisha na white meat zingine.
So ulitaka ku meet the demand.
Yeah. Na pia ukiangalia kwa ukulima kama ya kuku imeingiliwa na watu wengi sana.
Yeah.
So you have to look for an alternative ile watu hawajazoea sana kufanya. So unakuja na njia ingine ambayo pia ni white meat na haiko na watu wengi sana.
Unaweza tuambia benefits zenye rabbit inakupa? Nimeona for one iko na urine.
Urine, yeah.
How much is a liter?
A liter inafikisha 100 shillings.
Wow.
Yeah, 1 liter.
And how much do you harvest in a day? It comes to urine.
Sungura moja inafaa itoe lita 3 in a week.
In a day or in a week?
No, in a week. One rabbit. So inategemea tu na ile sungura umeweka. Hizi ngozi pia, kagozi kamoja kasungura kanafikishaga shilingi 200. Droppings, hiyo droppings za hiyo manure ya rabbit ni mzuri sana kwa ukulima. Ya na nyama na
Na ikikuja ni kwa maji, unafaa kuzipea mara ngapi kwa siku?
ikimaliza maji inafaa ikuwe na maji all the time.
Oh.
So ukikuta imemaliza utaongezea. Imekula hata nyasi ukikuta imemaliza unaongeza.
And how much is a sack of the pellet going for, like right now?
It's 2,270 shillings.
So it's almost equivalent to feeds ya kuku.
Yeah, almost.
So at the end of the day, rabbit farming iko much better than
Kabisa, you cannot compare na ya ukulima wa kuku, ukulima wa ng'ombe, kwa sababu kuku ndio ikupee mayai ya moja. Ukinunua kifaranga ya one day, ikupee mayai moja itakuwa imeenda for about 5 months. Hii sungura tukikuuzia, tunakuuzia ikiwa na mimba. So inakuja kwako inakaa only 3 weeks inazaa. After 4 months na ile mwezi sasa ile ya kuzaa ile ilikuja kwako in 5 months, kuku ikikupea mayai moja ya shilingi 10, sungura itakuwa sungura moja inafaa inazaa an average of 8 bunnies mara moja na izae mara sita. So hata angalia ile moja tu kwa mwezi mmoja ya kuku, hiyo kuku itakupea kwa miezi 5 kupea shilingi 10. Sungura ulinunua expensive sawa, lakini itakupea hiyo sungura tukinunua, kwa sababu tunanunuaga na 400 shillings of meat, of 400 shillings per kg of meat. Mfano ikiwa imefikisha 4 kg, what we do, the live weight una divide by 2, unaona the carcass weight ama the dressed weight.
Okay.
So inakuwaga inaendaga mara mbili pap, kama ilikuwa na kilo 4 inakuja kilo 2. Hiyo kilo 2 tukinunua kwa shilingi 400 4, si ni shilingi 800? Hiyo sungura kwa mfano ilikuzalia watoto, tulisema average ni 8, lakini inafikishaga hata 13.
Eight, yeah.
So inaweza kuwa imezaa 10. Kwa hiyo 10 ikikuwa ni 800 800 itakuwa ni 8000. Na hii mara ingine yote itakuwa ni faida kwako. Ya, kwa sababu hiyo ni mara ya kwanza, hii mara ingine nne, mara tano itakuwa ni faida kwako.
Tano, yeah. Ikikuja ni kuuza nyama ya kuchinjwa, huwa mnauza aje?
A kg of tunauzaga 1000 shillings. Ufai kumpea ikiwa bichi. Sasa tunampea the dry hay ndio hii, na sasa hii ni kitanda tunatengenezaga na wither for a day or two.
What happens ukipea kama haijakauka?
Okay, hii sungura ukipea sana hiyo chakula ikiwa bichi inaweza cause diarrhea ama cause bloating, kwa sababu the specific pellet for rabbits ambayo inaitwa rabbit pellet. Ukienda tu kwa duka usinunue tu pellet yote, kuna rabbit pellet.
Oh, so there's okay.
Yeah.
Ah.
Namba ya simu niko na namba mbili, 740, sorry, 425 466. Kuna ingine pia 0707 72 83 83.
Okay, so mtu akitaka kukuona napiga simu apange siku.
Ya, ama yes, ama anakuja tu mwenyewe kwa ofisi, hiyo anakuwa karibu, amekaribishwa. Yeah.
Jambo la mwisho kwa youths wa Kenya, unajua watu wengi wanasema hakuna kazi.
Sasa watu wanasemaga hakuna kazi, lakini kazi iko. Watu ndio hawataki kufanya ile kazi iko, lakini ukifanya ile kazi iko utafaidika, kwa sababu ukiweka hawa sungura tukuje tukununulie, sisi wenyewe ndio tunanunua hawa sungura, sio ati utaenda kutafuta mahali utauza. So we contract farmers. So kazi iko, we enda fuga na sisi wenyewe ndio tutakujia mpaka hapo.
Mahali huko, hata kama umefuga kiasi gani, tutanunua.
Oh.
Yeah. So soko iko, so sisi ndiye soko na sisi ndio tutakuuzia breed, hutasema ati nitatoa wapi. So everything, na tunakufundisha vile inalimwa. Tunalipishaga training for about 3 hours, tunalipishaga 3000 shillings our training. Yeah. Na tunakuwa pia na full day training. Full day training iko na mpaka practical. Tunaonyesha mtu vile sungura inachinjwa, vile inapikwa na anakula hapa, vile zinadungwa sindano, nini hizo zote tunafanya na hiyo, lakini hiyo tunalipishaga 5000 per person. Yeah, ya whole day training.
So guys, that's it for today. I hope you did learn something new. And again, if you haven't subscribed, kindly remember to do so. And until next time, bye.